Baada ya kufukuzwa nchini Marekani, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, ameelekea katika bara la Ulaya. Atahudhuria katika mkutano wa viongozi wa Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili mjini London nchini Uingereza kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Ulaya ambao umeitishwa siku ya Jumapili na Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer. Zelensky amewasili mjini London mchana wa Jumamosi akitokea Marekani ambako mkutano wake na Rais Donald Trump uliingia doa kufuatia majibizano makali baina yao. Zelensky ambaye alikuwa mjini Washington kwa mkutano uliotarajiwa kujumuisha utiaji saini mkataba wa kuiruhusu Marekani kuchimba madini adimu nchini Ukraine aliondoka bila kufanikisha jambo hilo. Ilifuatia majibizano yaliyowashangaza wengi duniani kati yake na Trump kwenye ikulu ya White House. Mvutano uliibuka pale Zelensky alipoonesha kutokuwa tayari kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hadi nchi yake ipatiwe uhakika wa usalama, hususan kutoka nchini Marekani. Msimamo huo ulionyesha kumghadhabisha rais wa Marekani Bwana Trump na makamo wake JD Vance, ambao wote walimshambulia Zelensky wakimtuhumu kutotaka amani na kukosa shukrani kwa msaada wa Marekani. Tangu mkutano wa Ijumaa, Zelensky amekaririwa mara kadhaa akitoa shukrani nyingi kwa umma wa Marekani, serikali yake, na mapema hii leo ameeleza matumaini ya kuendelea kwa mahusiano imara kati ya Ukraine na Marekani. Akiwa mjini London, Zelensky atahudhuria siku ya Jumapili mkutano wa viongozi wa Ulaya kuhusu usalama wa vita nchini Ukraine. Viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Poland, Uhispania, Uturuki, Finland, Sweden na Jamhuri ya Czech pamoja na Romania wamethibitisha watahudhuria mkutano huo kwa ajili ya kujadili namna ambavyo wataisaidia Ukraine ambayo imetengwa kabisa na Marekani ya Bwana Donald Trump. Viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami NATO Mark Rutte nao pia watakuwepo. Rais wa Ujerumani amemkosoa vibaya Trump baada ya majibizano na Zelensky. Rais huyo Bwana Frank Walter Steinmeier amemkosoa kwa matamshi makali Rais Donald Trump wa Marekani na kwa tabia aliyoionyesha wakati wa mkutano wake na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa mbele ya waandishi wa habari. Anasema diplomasia inagonga kisiki pale washirika wanaojadiliana wanapofedheheshana mbele ya macho ya walimwengu. Steinmeier ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA akiwa njiani kuelekea Uruguay. Kilichotokea jana Ijumaa ikulu ya White House kimenifanya nitahayari. Sikuwahi kuamini kwamba siku moja tutalazimika kulinda Ukraine dhidi ya Marekani. Matamshi ya Steinmeier yanafuatia mengine mengi ya viongozi wa Umoja wa Ulaya na mataifa kadhaa ya Magharibi ya kuonyesha mshikamano na Ukraine na kushangazwa na kile kilichotokea mjini Washington. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amesema ni Rais Vladimir Putin wa Urusi na sio Zelensky anatishia kutokea vita vikuu vya tatu vya ulimwengu. Alikuwa akijibu matamshi ya Trump aliyemtuhumu Zelensky kuwa anafanya mchezo utakaozusha vita vya tatu vya dunia, kwa kile alichodai Trump kuwa msimamo wake wa kukataa usitishaji wa vita na kutaka kuendelea kupigana. Ujumbe wa kumuunga mkono Zelensky umetolewa pia na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani na viongozi wa Latvia, Uingereza, Canada, Sweden, Finland na wakuu wa Umoja wa Ulaya. Urusi yasema ziara ya Zelensky Washington ilikuwa ni anguko kubwa. Urusi imeeleza siku ya Jumatano kuwa ziara hiyo ilikuwa ni anguko baada ya Rais Trump kumshambulia mbele ya waandishi wa habari. Safari ya mkuu wa utawala wa wanazi mamboleo Zelensky mjini Washington mnamo Februari 28 ilikuwa ni anguko kubwa la kisiasa na kidiplomasia kwa utawala wa Kiev, amesema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Urusi Maria Zakharova. Moscow mara kadhaa imekuwa ikituhumu utawala wa Kiev kwa kuendeleza unazi mamboleo na ilitumia hoja hiyo kuanzisha mashambulizi dhidi ya nchi hiyo. Madai hayo yanapingwa vikali na utawala huo wa Kiev, washirika wake wa Magharibi wakiyataja kuwa uongo na mambo ya kijinga. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.